Muhammad Hassani Kaubebe. Muhammad Hassani Kaubebe yuko wapi? Muhammad Hassani Kaubebe ana alama Muhammad Hassani Kaubebe ana alama 98.66. 98.66 kama yule wa kwanza, lakini huyu Muhammad Hassan Kaubebe, hawa wote tumeangalia walifungana katika hifadhi wako sawa, katika ahkami wako sawa, lakini ilibidi tuwarudishe tena pale uwanjani. Lakini kwa kuwa ni mshindi wa kwanza na wa pili, tukaenda katika vigezo vya ziada, ambapo bwana Muhammad Hassan Kaubebe ameonekana ana umri wa miaka 9, bwana Hemedi Nasoro ameonekana ana umri wa miaka 14. Kwa hiyo tukaamua kwa kuwa wote wanakwenda, ingekuwa panahitaji mmoja atoke, tungeenda katika penalty, lakini kwa kuwa wote wanakwenda, bwana Muhammad Hassan Kaubebe tukampa mshindi wa pili. Mpeni haki yake. Mashallah, mashallah. Mashallah, mashallah, mashallah. Tena. Tena. Sio mumlape mumseme du, hapana, mnatakiwa lazima mumuombee dua kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu afanyeje? Amuongoze zaidi. Na aliongoza katika kikundi hiko ni bwana Abubakar Muhammad Khatibu, yeye alipata alama 100. Bwana Abubakar Muhammad Khatibu alipata alama 100. Mpeni haki yake. Mashallah, mashallah. Tena. Tena. Naam, hao ndio ambao watakaotuongozea kesho tena hapa hapa saa 2 asubuhi tunao. Rudini. Mshindi wetu watatu ni Bi Shadia Hassan, alipata alama 99.66. Aje mbele. Mpeni haki yake. Tena. Tena, simama hapa hapa tu. Wa pili alikuwa ni Bi Neema Hemedi Kandilinya. Mpeni haki yake. Naam, tena. Tena. Haya, na watatu alikuwa huyu alipata alama 100, na watatu alikuwa Ilham Hussein Haji, naye alama 100. Yeye ndio wa kwanza huyo. Yuko wapi Ilham? Naye alama 100 huyo. Lakini hawa tulizingatia huyu Irham yeye alizidi kwenye hifadhi. Irham yeye alizidi katika hifadhi. Huyu mwingine yeye akazidi katika ahkam, lakini wote alama zao ni wote hao walikuwa sawa, lakini hapa tulizingatia umri vile vile. Hapa vile vile tulizingatia umri wa bi huyu hapa na bibi yule pale.
Swala la umri si tuliacha toka siku ile, kwa hiyo usizingatie, tafuta vigezo vingine.
Kwa hiyo wote hao kwa kuwa wameingia ni wa kwanza na wa pili, hakuna aliyetoka. Kifungu cha juzuu 2 wa kiume, mshindi wetu wa tatu hapa tumechukua wanne. Hapa tumechukua wanne. Wanne ni bwana Muhammad Twaha Mzee, alipata alama 98. Muhammad Twaha Mzee amepata alama 98. Na wa pili alikuwa ni bwana Abubakar Uthman Makame, alama watatu huyo alipata alama 98. Naye huyo alipata alama 98. Lakini huyo Abubakar alizidi katika hifadhi. Huyu bwana hayupo. Abubakar Uthman Khamisi. Abubakar Uthman Khamisi huyu yeye alizidi katika hifadhi. Huyu bwana mwingine yeye walizidi katika ahkam, lakini kwa kuwa wote walikuwa na alama 98 tukaamua Kuwachukua. Wa pili aliyepata alikuwa ni Ali Muhidin Khatib, Ali Muhammad Khatibu, yeye alipata alama 98.66, alama 98.66. Na wa kwanza wao alikuwa ni Omar Ali Hemedi, Omar Ali Hemedi. Haya, wapeni haki yao kwa pamoja hao. Tena tena. Haya, hao ndio tutakwenda nao katika tarafa. Kapumzika. Juzuu ya pili wa kike aliyeshika nafasi ya tatu, aliyeshika nafasi ya tatu ni Mwasiti Juma Ali, alipata alama 96.33. Yuko wapi? Aje mbele. Mwasiti Juma Ali alipata alama 96.33. Aliyepata nafasi ya pili alikuwa ni Mwanamvula Hamisi Ali, alipata alama 98.33. Mwanamvula Hamisi Ali alama 98.33. Na wa kwanza wao alikuwa ni Khuzaima Ahmad Pongwa, alipata alama 98.33. Alama 98.33. Wapeni haki yao kwa pamoja. Tena tena. Kulikuwa na bwana Juma Othman Hamisi alipata alama 96, aje mbele. Juma Othman Hamisi alama 96 ndio alikuwa mshindi wetu wa pili, na mshindi wa kwanza alikuwa ni Shaweji Muhammad Khatibu. Shaweji Muhammad Khatibu alipata alama 96.66. Alama 96.66. Hao ndio washindi wetu wawili. Wapeni haki yao. Naam. Tena. Pata alama 91.66. Alama 91.66. Na wa pili alikuwa ni Fatuma Madaraka Ahmad, alipata alama 92. Yuko wapi? Fatuma Madaraka Ahmad alama 92, na Bi Nadhifa Hafidhi Mzee alipata alama 97. Hao ndio ambao waliotuongozea katika kundi hili, watu watatu. Wapeni haki yao. Tena. Nipe na hiyo kabisa. Tena. Haya, kakaeni. Jani Waziri alipata alama 99, aje mbele. Alama 99 pamoja na juzu 7, ainuke vile vile. Juzu 10, Bi Fatuma Josi Juma alipata alama 100. Bi Fatuma Josi Juma alipata alama 100. Simameni hapo. Hatutaki mwalapi. Nimesikia amesema du, sitaki du, geukeni huku. Wapeni haki yao. Tena. Tena. Insha Allah kufikia hapa sisi hatuna la ziada. Insha Allah.
Alhamdulillahi alladhi nashkuruhu nahmaduhu wa nashkuruhu. Watukufu wa Islam, mimi leo hapa sina zaidi. Walimu wapo, mashekhe wapo na wasemaji wazuri. Kikubwa mimi natoa shukrani kuendeshwa mashindano haya na wazazi na wanafunzi kuyaunga mkono, alhamdulillah. Lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Mbunge kwa kuyaunga mkono kwa hatua hii na yeye alivyofikia. Hatua tumekwenda vizuri. Takriban tulikuwa na mashindano haya zaidi ya miaka 10 nyuma, tulikuwa hatujapata nguvu hii, lakini tumepata nguvu hii, tunashukuru. Niwaombe sana waheshimiwa walimu, wazee wangu, walimu wenzangu, jitahidini sana, msikitupe mkono wala msitupe mkono, pamoja na changamoto kubwa mlizo nazo, jitahidini tuendeshe mashindano haya kwa kila mwaka. Lakini kamati ya mashindano Tunakushukuruni sana wazee wangu, kwa kweli hamkuyaacha na kuyakutuka, mmekubali, mmeunga mkono na sasa hivi tunaendesha. Mimi leo nisiongeze mengi nikavunja utamu huu uliokuwa hapa. Kikubwa baada ya haya kuyafanya haya kufanikisha haya, alhamdulillah, shukurani Sheikh wangu.
Asante Sheikh Batawi muasisi wetu, lakini vile vile itakuwa sijatenda wema kwa sababu sisi tumetumwa na aliyetutuma jambo lenyewe Sheikh Swaleh ndio mwenyekiti wa kamati ya mashindano. Kesho nina imani atakuwa hayupo katika viwanja hivi. Sheikh Swaleh, tafadhali, mashukuru. Wewe ndio mwenyeji wetu hapa na wewe ndio shekhe wetu na wewe amiri wetu wa jumuiya, tupate kalma yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kitu kikubwa kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanikisha mashindano yetu haya tuliyonayo. Kama ilivyoelezwa kwamba kati hapo kidogo tuliingia katika korona na tukateteleka kidogo takriban muda kidogo. Kwa hiyo hivi Mheshimiwa mbunge ambaye ni naibu waziri amekwenda mbio zake kututafutia wafadhili mbalimbali, akaweza kuyaendeleza mashindano haya katika wilaya ya Mafia. Tuseme alhamdulillah. Mwenyezi Mungu ambariki na amtengenezee majambo yake. Baada ya hapo, ndugu zangu Waislamu, muda umeisha, tuko ndani ya saumu. Niwapongeze wote ambao walioshiriki na wote wamefanya vizuri. Kwa inshallah leo hakuna kulala leo. Wanafunzi wale walioshinda hakuna kulala. Tukapambane na aya mbalimbali ili mradi kesho inshallah tuweze kufaulu kuingia katika fainali. Kwa inshallah nisirefushe muda, nawaambia inshallah kesho kazi njema inshallah, na sisi tutakuwa katika tarafa ya kusini biidhnillah. Billahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na mashindano yetu ya wilaya yatakuwa Jumapili fainali. Wale washindi watakaopatikana kesho tarafa ya kusini na watakaopatikana kesho hapa tarafa ya kaskazini, insha Allah Jumapili itakuwa viwanja vya pale Ndagoni vetenari. Itakuwa ndo fainali yetu pale, itafanyika dua pale baadaye na tutamalizia jioni na iftari ya pamoja.